Mujarrad mwanamume kwanza alipoanza mzee karudi kwao, madai alivyoulizwa na wazee, umekuja kutembea au vipi? Nimeshindwa nini? Anataka nini? Mume mwenyewe anataka nini? Ay, we mwana we, kweli hiyo hiyo anataka. Sheria inawataka wazazi hawa kwanza kuthibitisha hili, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Na hii siyo habari, hii ni naba, ni tukio zito, inatakiwa wazazi walipembue kuthibitisha, je, ni kweli? Moja hilo. Pili, ikiwa je imethibitika kweli huyo bwana hiyo nini kaitaka kweli, sheria inasemaje? Au imethibitika alishawahi kudandia, kamlazimisha lazimisha, kamteweza na iPhone, Inakuwaje? Talaka itatokea kwa hilo? Hapana, talaka haijatokea, lakini ni dhambi katika madhambi makubwa. Kwa lugha nyingine, min kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa. Lakini kule tukirudi kwa muhadithin, wataalamu wa hadithi, huyu hawakundi, wapo makundi matatu. Kuna mutasahilun, mutawassitun ambao ndio mu'tadilun, na kuna mutashaddidun. Kundi la mutashaddiduna wao wanasema hapo ndoa imekufa hapo hapo, na hao hao mutashaddiduna wengine wakasema na huyo mwanamume katoka kwenye dini, si umenielewa? Lakini ala kauli rajih ni dhambi nzito nzito, haifananishwi na chochote, lakini haijavunja ndoa. Huyu atatakiwa kutubu, na wazazi kama ni kadhi anayo haki ya kumpiga faini huyu mwanamume kumpa mwanamke kwa hili ulilolifanya, faini milioni 20 mpe, na atatakiwa kutekeleza.